Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunakumbuka kabisa kwamba jana bwana, wanasheria kwa sababu inavyoonekana ni wawili watatu, wanasheria wa Hamisa Mobetto waliweza kutoa barua kwa Kajala kwamba ile posti ambayo aliweza kuiposti aifute, ambayo ilikuwa inamchafua Hamisa kwamba yeye bwana ndo kiunganishi wa yote, yeye ndo kiunganishi wa Rayvanny na Paula, manake yeye ndo chanzo cha yote hayo kuweza kutokea ugomvi huu hapa na pale, mpaka mtoto akajikuta yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny. Chanzo ni Hamisa Mobetto. Sasa wanasheria walisema Mobetto na nili Kajala inabidi afute na aombe radhi, lakini wataalamu wa mambo wameenda kuchunguza huko mpaka sasa hivi posti ipo, unaona, hajafuta wala kuomba radhi. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, masaa 12 yameisha, Kajala hajafuta posti yake wala kuomba radhi. Unaona, huyu hapa anasema kwamba da, haya mambo jamani yako spidi sana, kwa sasa kwamba jana kulikuwa na mchaka mchaka sana, masaa 5 yote wako ndani wakiojiana. Kwa sasa kwamba masaa 12 aliyopewa Kajala afute yamemkuta mtoaji masaa akiwa polisi ndani ya masaa 12 hayo hayo. Kwamba yale masaa aliyotoa mwanadada Hamisa kwa Kajala kwamba afute ile posti, basi ndani ya hayo masaa yamemkuta pia Hamisa yupo ndani akicheza na ndoo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kajala si mjinga au Paula hajakurupuka kumtaja yeye kama kahusika, aisee Mungu anamuona. Unaona kwamba Kajala si mjinga wala Paulo hajakurupuka kumtaja yeye kama kahusika, aisee Mungu anamuona. Kuna huyu mwingine anasema kwamba asubiri sasa mahakamani huko alipo tumbo, kwamba asubiri sasa mahakamani huko alipo tumbo joto, maana jana yamemshinda, tusubiri kumlipa Hamisa fidia, kwa sababu mpaka sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Hamisa kashatoka kituoni polisi, au sio? Kituo cha polisi. Manake jana tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa wameshikiliwa, lakini hadi sasa hivi Mange Kimambi kasema Hamisa kaachiwa, Baba Levo kasema Rayvanny kaachiwa, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba sasa basi tusubirie mahakamani watakapokutana huko, kwa sababu jana Hamisa alimshinda, lakini sidhani kama kesi iliisha. Nadhani tu ilikuwa ni mahojiano na wakashikiliwa kwa muda huko wakaachiliwa kwa dhamana, so nadhani kesi bado inaendelea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala ana Konde na Konde ni genius sana, anajua anachokifanya, yani hamuoni yeye kwamba yani hamuoni yeye ndio anawasotesha wakina Salamu na Babu Tale. Anasema yani mchongo wote hapo ni genius Konde Boy. Huyu hapa anasema kwamba Kajala yupo na Harmonize Konde Boy mjeshi kwao, na huyu anasema Konde Boy ni genius. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa tu, hakuna haja ya kufuta posti wala kuomba nini, kuomba radhi, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo. Kajala sio mjinga mnavyofikiria nyie, bongo kama mbele bwana. Kwa sababu kwamba mimi nina uhakika kabisa Hamisa alifanya kwa sababu anapenda sifa sana kutoka WCB Wasafi. Unaona kwamba huyu hapa anasema ana uhakika kwamba Hamisa alimuunganisha Paula pamoja na Rayvanny kwa sababu Hamisa anapenda sana sifa kutoka pale WCB Wasafi, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba anaombaje radhi wakati yeye ndio anatakiwa aombe kwa muuza mtoto wa watu, kwamba kwa kumuuza mtoto wa watu. Okay, kwamba Kajala anaombaje radhi bwana wakati Hamisa ndo anatakiwa yeye amuombe Kajala. Huyu hapa anasema kwa kumuuza mtoto wa watu. Huyu mwingine anasema kwamba inawezekana huyo Paula akasema kweli kuwa yeye ndo chanzo cha kumjua Rayvanny, ndo maana akakamatwa huyo Hamisa, huwezi jua. Lakini unaona kwamba watu wanasema kwamba inawezekana bwana Paula aliongea ukweli, kwa sababu hata watu wengi walikuwa wanasema kwamba tusubirie nini? Tusubirie ukweli kutoka kwa Hao watu wawili, kwa sababu hao ndo wanaojua ukweli, Rayvanny pamoja na Paula. Kwa hiyo Paula akisema bwana, mimi huyu nilimjua kupitia Hamisa, manake Hamisa atakuwa matatani. Lakini Paula akisema kwamba mimi bwana sikumfahamu Rayvanny kupitia Hamisa, nilimfahamu kwa njia zangu mwenyewe ambazo nazijua mimi, manake sasa Paula atakuwa amemchoma mama yake. Mama yake itabidi sasa alipe faini kwa Hamisa kwa kumchafua. Unaona, manake sasa na faini pale sijui itakuwa kubwa kwa sababu wameshindwa kumalizana huku nyumbani nyumbani. Kama ambavyo wale wanasheria walisema kwamba utakapoomba radhi na kufuta hiyo post yako, tutakaa mezani na Hamisa atataja kiasi gani ambacho unatakiwa umlipe kama faini ya kumsumbua, kututafuta wanasheria, kufanya nini kufanya nini, kumpa stress. Lazima umlipe hicho kiasi kwa sababu umemsumbua. Kuchafua muda wa mtu pia ni kosa, kwa hiyo unatakiwa Kajala amlipe. Kwa kama hivyo vyote havijafanyika kinyumbani nyumbani, maana yake sasa wanasubiria mahakamani. Mahakamani nadhani sasa faini itakuwa labda ni kubwa kidogo kulinganisha na huko, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba alafu na nyie wa Mbeya muage na subira. Anasema watu walikuwa polisi, hamjui wameambiwa nini, nyie ni uchochezi tu, mkoje jamani? Alafu nyie ndo mnatuchanganyaga. Anasema asilimia kubwa mabifu kwa kwamba, alafu nyie ndo mnachangiaga asilimia kubwa mabifu kuwa makubwa. Anasema msiangalie ya dunia jamani, kumbukeni na kesho kwa Mungu wenu kuna hukumu ya kusimama kama kuchochea ugomvi duniani. Bwana, hata mimi together si hatutetei, si hatuchochei. Si tunaletea habari, au sio? So huyu hapa amekumbusha tu kwamba angalieni bwana, kuna kesho mbinguni kule. Kwa msichoche chochea ugomvi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe, nilikwambia barua imeandikwa kwa Kiingereza na wamejuaje kama anajua kusoma wakati rais alisema barua zote ziandikwe kwa Kiswahili? Hiyo jana niliona sana hiyo kwamba Kajala bwana atasema mimi sikuelewa lugha iliyotumika kwa sababu mimi sijasoma, kwa hiyo barua za Kiingereza zinanichanganya, kwa hiyo hadi muandike kwa Kiswahili labda nitatendea kazi. Mwingine anasema kwamba hawezi kufuta huyo kashazoea kukaa polisi na mahakamani. Hamisa asirudi nyuma, aipeleke mbele. Mtoto wake mwenyewe kamwalibu anakuja kuwasingizia watu. Unaona kwamba Hamisa asikate tamaa, aendelee kwenda mbele. Kajala kamwalibu mtoto wake mwenyewe asimsingizie. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.